Kama mko tayari kupokea maagizo ya kihuni, shauri yenu. Kama mko tayari kupokea maagizo ya kihuni, usiku wa mtalala, vimeendeshwa vikao haramu. Na nasema msajili wa vyama vya siasa huko hapo, usikie haya. Hatuwezi sisi kuishi kwa mateso Kwasababu ya tuhela mnapohongwa wasimamizi wa uchaguzi, alafu mnatuamulia maamuzi ya ovyo. Hatutakubali. Mnapewa tuposho, alafu sisi ndio tunaoteseka. Mateso sasa basi. Mateso sasa basi. Kwa mujibu wa kitabu cha Warumi sura ya 38, usome kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema sasa basi hakuna hukumu iliyo juu yao waliokuwa katika Kristo Yesu. Na sisi tunasema mateso basi. Mlituletea mtu akasema yeye akisema amesema, hataki kushauriwa, akishauriwa ndo anaharibika zaidi. Sasa sisi tukashitaki ikulu ya mbinguni. Tukamwambia Mungu, sikia, kuna mtu huko chini amechukua mpaka mamlaka yako. Sisi tunakuheshimu wewe, kuna mtu amekupindua. Sasa sijui kama Mungu nakubali kiti chako kipinduliwe. Mungu akasema mimi sipendagi dharau. Akamkusanya na vyote vilivyo vyake, akampeleka alikostahili kwenda. Sasa tumeanza upya na sisi tunasema hatutakubali. Ndugu zangu wana Tunduma, mtu yeyote asiwatishe. Kesho nendeni mkachague. Kachagueni kiongozi mnayemtaka. Lakini zaidi sana naomba mtuamini Chadema. Tumefanya kazi kubwa mno, msituone hivi. Tumechuja,